Bwana asifiwe sana. Shalom mwana wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, upae uhai ulimwengu wote. Bwana amenipa kibali tena kwa muda huu na siku ya leo niweze kusema na watakatifu kwa kile Bwana ambacho amekusudia. Sasa leo ni majira na nyakati ya kulisema hili jambo ili watu waweze kujua na waweze kujifunza na kuelewa kinachopaswa kukifanya katika maisha ya wokovu. Bwana asifiwe. Kimsingi tunapaswa kufuata neno na sio kumfuata mtu. Neno. Kama unataka umeokoka, unataka ukue kimani, anza na neno, kisha neno likupeleke kwa mtu. Usianze na mtu ili mtu akupeleke kwa neno. Anza na neno, neno likupeleke kwa mtu. Ila ukianza na mtu akupeleke kwa neno, anaweza ukaanza na mtu ambaye ni mbaya akakupeleka kwa neno baya. Lakini ukianza na neno ambalo ni kweli na ni uzima, likakupeleka kwa mtu ambaye ametumwa na Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna tabia wa Kristo tunavyookoka, tunaanza kutafuta namna ya kuomba. Ndiyo shabaha ya kwanza ya Mkristo akiokoka, ajue namna ya kuomba. Maana wengi tunatoka kwenye makanisa ambayo hayaombi. Bwana asifiwe. Au tulikuwa sehemu ambazo hazihusiani na ibada za kuomba. Tunakalilishwa tu omba hiki, omba hiki, omba hiki. Lakini Biblia inasemaje kuhusu mtu kuomba? Maana maandiko hayajaacha kitu chochote kujibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi baada ya kuona Yesu Kristo kila mara akiomba, kila mara akijitenga kwa maombi, ikafika mahala wakamwambia, nasi tufundishe kuomba. Bwana asifiwe sana. Wanataka kujua misingi ya kuomba. Wanataka kuomba kama Bwana wao anavyoomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kuiga nyayo za Kristo. Sasa Kristo wamemuuliza tufundishe kuomba, maana yake wanataka kujifunza kutoka kwake, naye akawafundisha namna ya yeye anavyofanya na hata wao inavyowapasa kufanya ili waombe ipasavyo, ikafundishwa sala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo akiwa kwenye maombi alikuwa haombi kwa dakika 2 au 5, ni masaa, sio kwa muda mchache. Bwana asifiwe. Sasa aliwafundisha sala ambayo imeandikwa katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. Bwana asifiwe. Sala ikafundishwa pale, sala ya Baba yetu. Baada ya wanafunzi kuuliza tuombeje, tufundishe kuomba, wakafundishwa hiyo sala ya Baba yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kufafanua sala ya Baba yetu ni nini, inaombwaje? Maana ukitaka kuomba sala ya Baba yetu kama ilivyoandikwa utaiomba kwa dakika moja. Je, Yesu aliomba kwa dakika moja au alitaka wanafunzi wake waombe kwa dakika moja? Bwana asifiwe. Ukumbuke kuna mahala walienda kuomba wakajitenga, Yesu akachukua wanafunzi watatu wakajitenga wakaombe mlimani. Lakini baadaye Kristo akasema waombe pia ambao wameenda nao. Alijitenga akarudi akasema mmeshindwa kuwa nami hata lisali moja, kuomba nami hata lisali moja usiku hapo. Bwana asifiwe. Anawaambia wale wanafunzi watatu, Bwana asifiwe, mmeshindwa kuomba nami hata lisali moja. Kwa maana maombi yana lisali moja na kwenda mbele ni masaa, ili uombe sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa sala ile iliyofundishwa kuomba, sala ya Baba yetu ni formula ya maombi, siyo maombi. Ukiomba kama ilivyo utaiomba dakika moja na utamaliza, au wengine hata dakika isiishe anakuwa amemaliza kuiomba. Lakini hapo umesummarize maombi, sio kwamba umeomba, hapana, umesummarize.
Walioenda shule wanajua kuna kufupisha habari, kuna kufupisha, yani kitu kikiwa kikubwa unakifanyia, unakifupisha, kinakuwa kama ni formula ya hii kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kionekane kikubwa. Hata ni story inaweza ikafupishwa kwa kusamaliziwa, kwa kuisummarize, wanaichangua, wanatoa vile ambavyo ni muhimu wanaviweka hapa, alafu kisha vinamaanisha story yote. Bwana asifiwe sana. Sasa sala Baba Yetu ni kanuni ya namna ya mtumishi wa Mungu au mwanadamu au mtu au aliyezaliwa katika ufalme wa Mungu aweze kuomba hiyo sala. Wanafunzi wa Kristo waombe hiyo sala. Bwana asifiwe sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki yetu kama utupe riziki yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo sala ndiyo sala ninayoiongelea, sala ya Baba Yetu. Sasa hii sala imegawanyika katika makundi saba. Nimesema hii sala ni formula. Mungu asingeweza kufundisha sala ya kuomba dakika moja au nusu dakika. Bwana asifiwe. Hii sala sasa ni formula ya namna mtu anavyopaswa kuomba. Bwana asifiwe. Sasa hii sala imegawanyika katika makundi saba kama nilivyosema. Ina makundi saba. Ina ngazi saba ili ukamilishe maombi kabisa. Na ukiomba hii sala kama inavyotakiwa, na kuhakikishia utaomba lisali moja kwenda juu, kama kweli unaongozwa na Roho. Na sasa unapoomba hii sala, ni kuomba tunaongozwa na Roho ndio, na hata neno la Mungu hili ni sauti ya Mungu, ni roho ya Mungu hii. Bwana asifiwe. Sasa unavyoomba katika hizi hatua ambazo ametupa formula ya kuomba, Roho sasa na kuongoza namna ya kuomba katika kila stage. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakufundisha sasa na anakuongoza namna ya kuomba katika kila stage. Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza unaanza kumtambua Mungu kuwa ni Baba wa vyote na yuko juu sana kuliko yeyote. Bwana asifiwe. Jina lako litukuzwe. Sasa hatua ya kwanza ya maombi unaanza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu ataniuliza swali. Sisi tunaanza na rehema. Sikiliza. Mtu anapokosea na akitambua amekosea, anatakiwa aombe rehema papo hapo. Sasa kama ukitunza kwamba ukiingia kwenye maombi ndo anze kuomba rehema, ndo anze na rehema, sasa una uhakika gani utafika huo muda ambao umepanga utaomba? Ukikosea, piga goti, omba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu umemkosea, mfuate ukatengeneze naye. Usisubiri muda wa kuomba. Bwana asifiwe. Sasa makanisani kuna formula ambazo zipo za namna ya kuomba. Wengi wanaanza na toba na rehema kwa sababu dunia ya sasa, utakatifu wa sasa umechafuka vile vile. Hawa watakatifu wa sasa hawako sawa. Ndiyo maana imebidi kama kanisa yaweke taratibu na formula za kuanza na maombi ya rehema kwanza, kwa sababu ukamilifu ni kidogo sana. Bwana asifiwe. Unamfundisha Mungu mtu ukikosea, omba msamaha. Kama kuna mtu umemkosea, mfate kaombe msamaha. Kama umemkosea Mungu, piga goti, omba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Na unapomfuata Mungu mtu uliyemkosea ukamwomba msamaha, na uombe msamaha kwa Mungu pia. Bwana asifiwe. Kwa kila hatua unayoenda. Sasa kama umekosa, usivuke hata barabara hujaomba msamaha. Kama hakuna mtu wa kumwomba msamaha karibu, hakuna mtu wa kutengeneza karibu, piga goti, omba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Maana hakuna uhakika kama hilo barabara utalivuka. Hakuna uhakika huo usafiri unaopanda utashuka. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo inakupasa uombe rehema popote pale unapohisi umekosea, pale pale unaomba rehema. Usisubiri, maana ukisubiri tayari adhabu itakuwa iko juu yako. Ghadhabu ya Bwana itakuwa iko juu yako. Kwa hiyo muda wowote, kwa vile uko ndani ya kosa, hauko kwenye miliki ya Mungu, shetani anaweza akatenda chochote. Bwana asifiwe sana. Shetani anaweza akatenda chochote. Ndiyo maana watakatifu wa Mungu wanapasa kujitakasa kila wakati, kila muda. Paulo akasema kutoka katika kitabu cha Waefeso, mtamani kujazwa na Roho kila muda, kwa sababu kila muda mtakatifu wa Mungu anapaswa awe ni mtu wa rohoni. Kama unaongozwa na Roho, basi ukikosea utaomba rehema pale pale, utamwomba Mungu pale pale. Bwana asifiwe. Lakini kija kwenye swala la kuomba sasa, unasema sasa nataka niombe, unaanza kuomba kwa formula tuliyofundishwa. Bwana asifiwe sana. Nimesema, nilikuwa najibu swali kwanza lile ambalo sijaulizwa na mtu, lakini wanajiuliza watu kichwani wao kwa wao. Bwana asifiwe. Hata wewe pengine ulijiuliza hilo swali, ndiyo maana nikataka kulijibu. Bwana asifiwe. Nimesema hatua ya kwanza ni kumtukuza Mungu. Nasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa unaanza kumtukuza Mungu. Hatua ya kwanza unaanza kumtukuza Mungu kwanza. Unamtukuza Mungu kadri na Roho anavyokuongoza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye mwalimu na yule anayetukumbusha yote, na anatuombea sana kwa Mungu kwa kuugua. Anatuombea dhamiri zetu, anaziombea kwa Mungu kwa kuugua. Kwa hiyo katika maombi tunashirikiana na Roho Mtakatifu. Tuna ushirika katika kuomba na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unamsihi Roho Mtakatifu muombe pamoja, ndipo atakuongoza namna ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatua ya pili, kuita ufalme wa Mungu. Kuita ufalme wa Mungu. Kuita uweza wa Mungu uwe ndani yako. Bwana asifiwe. Maandiko anasema msihangaike kutafuta ufalme wa Mungu, maana huu ndani yenu. Kwa hiyo unaita mamlaka, nguvu ya Mungu ijae ndani yako. Hiyo ni hatua ya pili. Ukimaliza kumtukuza Mungu, maandiko anasema Bwana akishainuliwa, akishatukuzwa sana, akiwa juu sana, nawe anakuinua. Sasa anakumiminia nguvu sasa. Baba yetu uliye mbinguni, uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaita nguvu za Mungu, unaita ufalme wa Mungu udhibitike ndani yako. Hiyo ni hatua ya pili. Bwana asifiwe sana. Na utaomba kadi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza kuomba. Bwana asifiwe. Hatua ya tatu ni kuomba uwezesho katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana asifiwe. Unaomba Mungu akuwezeshe katika kuyatimiza mapenzi yake hapa duniani. Kimsingi tuko hapa duniani kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Watakatifu wako hapa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa unaomba uwezesho na ufundishwe namna ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Katika kutimiza mapenzi katika kufanya majukumu ya kimungu, basi uweza wa kimungu uwe pamoja nawe, uwezeshwe. Bwana asifiwe sana. Uwezesho katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu, unaomba Mungu akuwezeshe. Maana huwezi ukayatimiza mapenzi ya Mungu pasipo kuwezeshwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hatua ya nne, nachangua nimesema sala Baba yetu ni formula. Sasa natoa naichambua sasa kwa namna ambavyo inatakiwa iwe, maana imegawika vipande vipande. Lakini ukitaka uiombe kwa pamoja utatumia dakika moja. Lakini ukitaka uiombe kama inavyotakiwa utatumia lisali moja kwenda juu. Bwana asifiwe. Hatua ya nne, Unaomba mahitaji, Mungu akutimizie mahitaji, riziki. Bwana asifiwe sana. Unaomba mahitaji, Mungu akutimizie mahitaji au akupe riziki, utupe riziki yetu. Bwana asifiwe. Unaomba mahitaji yako yanayohusu na mkate na mahitaji yako ya kimwili. Hiyo ni hatua ya nne. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hatua ya tano, hapa ndipo unaomba msamaha, na unaomba msamaha kwa kibali kimoja: utusamehe kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Bwana asifiwe. Kipimo utakachopimia ndicho utakachopimiwa. Hatua ya tano ni kuomba msamaha sasa. Pamoja na kuwa kila ukikosa wago unaomba msamaha sasa, na hapo unaposali hii sala, unapoisali kwa kama inavyotakiwa, lazima uombe msamaha. Maana hii sala imebeba mahitaji yote ya mwanadamu anavyopaswa kuomba. Sasa wengi waga wanakatakata mafungu. Leo anaomba msamaha, amechukua kifungu cha tano tu, anachukua hatua moja anaiomba hiyo tu, anakata hatua nyingine anaiomba hiyo tu. Sio mbaya. Unachukua leo namtukuza Mungu tu, sio mbaya, maana unaomba ndani ya sala, ndani ya formula uliyofundishwa kuomba. Maombi yako yako ndani ya target ambayo Mungu alifundisha namna gani ya sisi tuombe. Kwa hiyo mahitaji ya mwanadamu yote, ya muamini yote, namna ya kuomba yako hapa kwenye sala ya Baba Yetu. Hakuna ombi utakaloliomba halitokani na sala ya Baba Yetu, halipo. Bwana asifiwe sana. Hatua ya tano ni kuomba rehema, na nimesema hii rehema unaiomba Mungu akusamehe kwa kigezo kimoja: kama nami ninavyowasamehe walionikosea, nami ninaomba unisamehe. Maana utasamehewa kulingana na unavyosamehe wengine. Kama kuna watu huwasamehi, hakikisha na Mungu hawezi kukusamehe unachokiomba rehema. Wewe kwa mawazo yako unaweza ukazani kuwa Mungu amekusamehe, lakini hujasamehewa kabisa. Ndiyo, ninawasamehe watu wengine, lakini fulani siwezi kumsamehe. Hata wewe Mungu hawezi kukusamehe pia. Kwa hiyo lazima usamehe ili usamehewe. Ni kibali cha kusamehewa. Kusamehe ni kibali cha kusamehewa. No discussion. Hujasamehe hauwezi kusamehewa. Full stop. Ndiyo maana Mungu akasema tuwapende adui zetu na tuwaombee wanaotuuzi, ili kusudi tujikinge na hii kwamba sisi tukienda kuomba rehema, tukiomba kuomba msamaha kwa Mungu tusisamehewe, kwa sababu kuna maadui tunawachukia. Yaani ninakuhakikishia kama kuna mtu unamchukia, haujamsamehe, hauwezi kusamehewa hata kama ni mmoja. Hizo sala zako unazosema umeomba rehema alafu na Mungu amekusikia, amekusikia ndio, lakini kusamehewa huwezi kusamehewa kwa sababu wewe huwezi kusamehewa. Maana hata wewe kuna mengi unamkosea Mungu. Je, vipi na Mungu akisema kwamba na wewe sasa kwa makosa unayotenda hawezi kukusamehe kama wewe mmoja uliyemtenga ambaye huwezi kumsamehe? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasamehewa kwa kibali cha kusamehe wengine. Kama hausamehi wengine, Mungu hawezi kukusamehe. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kusamehewa. Haijalishi ni mmoja, haijalishi ni wangapi, lakini kama hujawasamehe hauwezi kusamehewa. Achilia, wasamehe ili upate kibali cha kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Hatua ya sita ni kumwomba Mungu atuepushe na majaribu. Tusamehe makosa yetu, utuepushe na majaribu. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo unaomba Mungu akuepushe na adui, akuepushe na hila za shetani. Baada ya kusamehewa, utendaji kazi wa Mungu unaanza kufanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo anakufundisha namna ya kumescape shetani, anakupa maarifa. Ndiyo maana anasema utuepushe. Bwana asifiwe. Utuepushe na majaribu. Bwana asifiwe sana. Ndipo utapewa maarifa ya kumescape shetani, ya kumtoroka, ya kupambana na shetani. Ndipo utapata udhibiti wa kujua namna shetani anavyofanya kazi. Maandiko anasema tunamshinda shetani kwa sababu hatukosi kuzijua njia zake. Hila za shetani ukishazijua ndipo unajua namna ya kupambana naye, maana una maarifa jua hilo swala. Bwana asifiwe. Sasa hatua ya sita ni kuomba Mungu kutuepusha na majaribu. Hasa hapa watu wengi hapa ndipo wanapoomba, maana kwenye kutuepusha na majaribu unapoomba, baadaye sasa wanaingiaga vitani kuteketeza nguvu za giza. Maana sasa umefunuliwa siri za namna ya kupambana na adui, ndipo unaingia vitani kuteketeza nguvu za giza. Sasa maombi ya vita ni hatua ya sita kwenye sala ya Baba yetu. Bwana asifiwe. Sala tuliyofundishwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni hatua ya sita. Bwana asifiwe sana. Unamwomba Mungu akuepushe na majaribu, kisha unaingia kwenye kuteketeza na kuvunja kazi zote za shetani. Maana una kibali chote, umemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Umeita nguvu za Mungu, uko nazo. Bwana asifiwe. Umeomba kuwezeshwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Alafu umeomba mahitaji yako. Bwana asifiwe. Alafu umeomba msamaha. Alafu kisha unaingia vitani. Hakuna unachowaza tena. Sio mahitaji ya mwili, sio unakosa, ni uko free. Sasa hapo uko kamili. Silaha zote uko nazo. Bwana asifiwe sana. Unakuwa na silaha zote kamili. Ndipo unaingia vitani kuteketeza nguvu za giza. Maana vita yetu ni juu ya falme za giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa hiyo hatua ya kupambana na hayo majeshi ni hatua ya sita kwa sala tuliyofundishwa ya Baba yetu uliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hatua ya saba ni kumsifu Mungu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Sasa unamsifu Mungu, unamsifu Bwana kwamba yeye ndio anayestahili, maana nguvu ni zake, uweza ni wake, mamlaka ni yake, na kila kitu ni chake. Hata wewe kwa kuwezeshwa kuomba na kubomoa falme za giza, kuvunja madhabahu, ni kwa uweza wa Mungu. Sasa unamsifu Mungu kwa kazi anayoitenda ndani yako, kwa ushirika mzuri aliyouweka ndani yako, anaouonyesha juu ya wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sala Baba yetu ina hatua saba? Kwa sababu saba ni namba ya utimilifu. Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akapumzika, maisha utimilifu. Bwana asifiwe. Ni utimilifu. Kwa hiyo kuna hatua saba kwenye kuomba sala Baba yetu. Kama unataka kuomba kama inavyotakiwa kwa kufuata stage by stage, hatua kwa hatua. Lakini kama ukitaka kusummarize utatumia dakika moja tu, na kisha utaruka kipengele, maana hata utakayoyaomba utayaomba yanatokana na sala hii, na kisha utaruka kipengele, utaenda kipengele unachokitarget wewe. Sasa tunaomba kwa matamanio yetu, sio kama tulivyofundishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Unaomba kwa matamanio yako, sio Mungu alivyofundisha uombe. Sasa wewe unaingia kuomba, unaomba Mungu akupe riziki, Mungu akupe pesa, Mungu akupe mali. Hujamtukuza, hujatambua ufalme wake, hujamtambua yeye ni nani. Bwana asifiwe.
Alafu hujaita nguvu zake, hujaomba uwezesho, alafu bado unakimbilia kwenda kuomba mahitaji. Mungu niwezeshe hiki, Mungu niwezeshe hiki. Hapana, hapo naomba kwa tamaa zako. Maandiko anasema mnaomba lakini hamjui kuomba ipasavyo, maana hata mkiomba mnaomba kwa tamaa zenu. Hapo unaomba kwa tamaa zako. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa kufuata mtiririko, kama hujanuia kudili na kitu kimoja, maana nimesema kudili na kitu kimoja sio kesi. Unaweza kabisa kusema sasa leo namtukuza Mungu tu, sasa hivi namtukuza Mungu tu, ukamtukuza. Lakini kuna kuomba kwa tamaa. Unashindwa kuomba hata kumtukuza Mungu, wewe unakimbilia kuomba mahitaji. Mungu haunioni, nina magonjwa, nina nini. Unaomba kwa tamaa zako. Ndio maana hata kama ukiomba hupati majibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo omba kama ilivyokusudiwa kuomba. Mungu alijua kuwa wanadamu watakuja waende kuomba tofauti, ndio maana alisema hata kama mkiomba hamuombi ipasavyo, mnaomba kwa tamaa zenu. Bwana asifiwe. Maana maombi ambayo mwanadamu anakimbilia kuomba sasa hivi ni rehema, hata rehema anayoomba ni ya uongo, kwa sababu kuna watu ambao hawajawasamehe, amewaweka moyoni, ana chuki nao, ana vinyongo nao, anaomba rehema kwa kinyongo kinyongo, anaomba haraka haraka, kisha anaanza kuomba mahitaji yake. Bwana asifiwe. Unaomba kwa tamaa, unaomba kwa tamaa zako mwenyewe. Ndiyo maana hata ukiomba haujibiwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda sana, maana ameachilia watumishi wake ili kukukamilisha upate maarifa ya kuweza kukufanya uwe kwenye nafasi ambayo unatakiwa uwe wewe. Bwana asifiwe. Nimeitwa kukukamilisha tu, sijaitwa kukumiliki. Mimi kukukamilisha, kukufanya uwe sawasawa, uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli. Hilo ndo shabaha ya mtu anayehubiri injili ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndo shabaha ya mtu anayehubiri injili, yule anayefundisha, yule anayetabiri. Shabaha ni kumkamilisha mtu awe mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli, mkawafanye kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe. Mkawafanye kuwa wanafunzi, sio wanafunzi wetu, ni wanafunzi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba neno hili likafanyike maarifa na kuhakikishia, ukiomba kwa namna hii kama inavyotakiwa, hata siku moja ukiomba kwa imani, utaanza kupata majibu, utaona mabadiliko ya namna unavyopokea majibu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nawe. Amina.